Mkuu wa taasisi ya Karume Institute of Science and Technology Dr. Mahmoud Abdul Wahab Alawi amesema licha ya elimu ya taaluma wanayoitoa katika chuo hicho, lakini pia wataendelea na kuibua vipaji vya michezo vitakavyosaidia timu za taasisi hiyo na wao wenyewe kutengeneza ajira kupitia sekta hiyo. Ameyasema hayo katika bonanza la michezo lililoandaliwa na serikali ya wanafunzi wa taasisi hiyo huko chuoni kwao Mbweni, ambapo michezo mbalimbali ilichezwa na washindi kupatiwa zawadi.
Leo hii hapa tupo katika hili bonanza letu ambalo tunafanya kila mwaka. Ni bonanza la michezo. Kama unavyojua kwenye taasisi yote ya elimu kuna pati ya masomo, lakini kuna pati kubwa ambayo pia tunatakiwa pia tuitizame kama tunavyotakiwa na rais wetu kuweza kuibua vipaji. Kwa hivyo hili bonanza lengo lake au madhumuni yake ni kuibua vipaji vya wanafunzi wetu ambao mwisho wa siku wanaweza pia hata kutumia hivi vipaji kwa ajili ya kujiajiri. Lengo kubwa la hili bonanza ni katika kuinua vipaji kama tunavyozungumza, lakini tunajua taasisi ya Karume historia inaonyesha kama ni taasisi iliyokuwa vizuri katika academic au katika masuala ya elimu, lakini pia katika masuala ya michezo. Kwa hivyo leo hapa kama tunachokiona au tunachokionyesha hapa ni ile pati nyingine ya taasisi ya Karume, ni pati kubwa ambayo tunafanya vizuri, na leo tumeona, binafsi nipo hapa nimehudhuria, nimeona jinsi gani michezo ilivyoweza kufanya kazi. Kwa hivyo kwa kuja katika hili swala zima, tunasema lengo letu la kufanya haya mafunzo au haya michezo ni kwenda kuangalia mbele kwenye mashindano ya vyuo vikuu ambayo kawaida yanafanyika ya Zahalife. Tunafahamu kupitia Karume tunaweza kabisa katika mashindano hayo makubwa tukafanya vizuri, na kwa leo tumeona vipaji vingi na tumeweza kuchagua vipaji vingi ambavyo vitaenda kuunga timu yetu kwa ajili ya kuweza kufanikisha hili swala zima la kupata ushindi katika mashindano makubwa ya vyuo vikuu katika nchi yetu. Kawaida sisi tunaotumia ni wanafunzi ambao wapo ndani ya taasisi. Kwa hivyo sisi hatujawazuia kama wao kuweza kucheza katika sehemu nyingine. Kwetu sisi ni faraja tukiona wanafunzi wetu ambao wanacheza ndani ya timu zetu, lakini pia wanajihusisha katika vilabu vikubwa vingine vya taasisi. Kwa hivyo sisi kama ni taasisi, kwetu sisi ni faraja la kujifurahia kabisa, kwa sababu kama ni vipaji vyetu ambavyo tunatoka navyo ndani ya taasisi au ni wanafunzi wetu wanapata chance ya kuweza kushiriki katika mashindano mengine makubwa yoyote. Kawaida ndani ya taasisi tunayo timu rasmi ya taasisi ambayo hii ndio tunaitumia katika kushindana mashindano mbalimbali ya nje ya taasisi. Haya unayoona leo ni mashindano ya ndani. Idara kwa idara zinashirikiana au zinacheza kwa ajili ya kufanya competition. Lakini at the end lengo letu ni kwenda kui-strengthen au kwenda kuitayarisha timu yetu. Timu yetu ya taasisi ambayo hii mwaka jana tumeweza kupeperusha bendera kwenye masuala ya Zahalife na tumeweza kupata mshindi wa pili. Lakini kwa mwaka huu tunaahidi kama tutalichukua kombe la Zahalife. Kwanza tuanze na wazazi. Wazazi kama ninavyozungumza, kama Karume ni sehemu ya vipaji vyote. Sio vipaji vya elimu tu, isipokuwa paka vipaji vya michezo. Kwa hivyo tunasisitiza wazazi kuweza kuwaleta watoto wao katika chuo hichi cha Karume, lakini pia kuweza kuwaruhusu pia kushiriki katika michezo tofauti, kuweza kuwashajihisha. Kwa sababu tunaelewa michezo pia nayo nini ni ajira. Lakini pili, kwa upande wa wanafunzi tumeona shauku iliyokuwa kubwa leo walioionyesha. Binafsi nimeona jinsi gani mainjinia wa taasisi yangu leo wameweza kuonesha jinsi gani hili bonanza kulifanya liweze kufana. Kwa hivyo kwa upande wa wanafunzi naweza kuwaomba waweze kuendelea na hii nguvu ya kuweza kuyapenda hizi bonanza letu, lakini pia waweze kuweza kulisimamia na kuweza kushiriki kikamilifu.
Baadhi ya viongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha Karume wamesema mpango wa uandaaji wa bonanza hayo ni kuhakikisha wanakuwa na timu bora zitakazoifanikisha taasisi hiyo kutwaa ubingwa wa mashindano ya shirikisho la vyuo vikuu Zanzibar ZAHAFELA.
Naam, kwa majina naitwa Miss Maulid Mkuyu, ni naibu waziri wa michezo. Azma ya kuandaa bonanza hili ni jinsi ya kutafuta vipaji kwa ajili ya maandalizi ya Zahalife. Hayo ndio ilikuwa maandalizi yetu, na tunaona bora tuandae bonanza na kwa kuhamasisha zaidi tukatafuta zawadi mbalimbali nono ili kuwavutia wachezaji na watazamaji kwa ujumla. Ndio maana tukaliandaa hili bonanza. Kiuhalisia hakuna timu Zanzibar ukimwacha ZU ambaye anatupaga challenge, anayefuata ni sisi. Yaani huo ndio ukweli. Mwaka jana sisi tumefika finali, tumetolewa kwenye finali, lakini kimpira tunasema asikubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi tukaona ni bora tujiandae, tutafute wachezaji kwa ujumla kwa njia mbalimbali. Mojawapo ni hii, lakini njia nyingine mojawapo tumeona ni bora tuanze kuandaa majina na kuanza kuorodhesha baadhi ya wachezaji, yani kwamba tuna wadahili wa wachezaji kama wanafunzi aje kupata elimu, lakini kile aje pia kupata michezo. Tunafahamu michezo ni Ajili ya afya bora, lakini pia kwa ajili ya kujenga urafiki. Kwa bonanza hili la mwanzo VETA walikuwa hawajahusika kwa sababu wengi wako field na chuo wamefunga. Lakini wapo baadhi wameshiriki michezo mingine ambao wanaishi karibu. Lakini pia bonanza huongeza kwa semester mbili, semester ya mwanzo na ya pili. Zahalife inakuwa ni semester ya pili katikati. Kwa maana yake kabla hatujafika Zahalife huwa kuna bonanza lingine na tunaandaa ya mambo wote wanapatikana. Na timu yetu haihusiki tu NTA peke yake, bali mpaka VTA pia wanahusika. Na wachezaji wengi asilimia kubwa wanatoka VTA. Huo ndo kweli halisia. Hapa tunatafuta wachezaji wawili watatu au wanne, na wengine substitution, na wengine tunawatoa kule VTA. Ukweli kwamba sisi tunataka vipaji. Sisi tunataka uoneshe uwezo wako. So tu darasani. Hapa hichi hapa ni chuo cha maengineer. Haijalishi unasomea civil engineering, haijalishi unasomea computer, haijalishi unasoma mechanics, haijalishi unasoma umeme. Lakini ukiachana na elimu unayopata, sisi tunataka uoneshe uwezo wako. Tunajua Zanzibar ni Zanzibar matunda. Zanzibar kila siku ni uwezo. Sasa tuna wachezaji wakubwa sana kutoka nje ya nchi na sehemu mbalimbali wanatoka Zanzibar. Tuna Faisal Salum, kuna Himid Mao Mkami ambaye yuko Misri mpaka sasa. Kuna wachezaji wengi, kuna mchezaji mmoja anaitwa Fahmi, sasa anacheza kwenye timu ya Saudi Arabia. Tunafahamu yule ni ana asili ya hapa Unguja, ndo kwao. Kwa hiyo mengine tumeyapata kutoka mbali mbali. Tunao wengi na kuna wengine wanatoka hapa sasa hivi tunaowaona, kuna wachezaji pia wanacheza kwenye Premier League ya Zanzibar. Kwa kutokana na uwezo wao watu wanaonekana na timu zinawachukua wanakuja hapa wanasajiliwa. Tuna goalkeeper anacheza timu ya Mbweni ambayo inashiriki ligi daraja la pili au la tatu, ambaye anatoka ni mwanafunzi wetu hapa Karume. Kwa hivyo vipaji sisi tunaandaa kila muda kila mahala kwa ajili ya kuwapata hivi vipaji. Ambaye anataka ajifiche ajifiche, lakini sisi hii ni fursa. Sio fursa tu za uinjinia bali ni fursa pia za uwezo unaokuwa nao. Tunajua tuna maengineer wengi, kuna Tadeo ni engineer yule, lakini pia anaupiga mwingi. Tuna wengi sana. Kwa hiyo jitihada yako ya elimu ya uinjinia, lakini pia na uwezo wako pia tutaka tuone pia kipaji chako.
Mchezo wetu nambari 1 ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu kuna kuvuta kamba, na tumeshinda mashindano mbalimbali katika Zahilfe ya kuvuta kamba. Pia wanafunzi wanacheza netball. Katika bonanza letu hamna michezo ya nage, michezo mingi ni ya wanaume kama hivi football, kama kuruka juu. Kwa hiyo michezo kama hiyo inakuwa wanawake sio sana. Kwa hiyo ile ambayo lakini inahusisha wanawake wameshiriki vizuri na wanashiriki. Wanafunzi wa taasisi ya Karume naambia kwamba washiriki katika michezo, kwa sababu michezo si kama inamfelisha mtu, michezo inaongeza mazoezi, inasaidia pia mtu mwenyewe kama mwenyewe kwa strong na kwa imara.
Nao baadhi ya wanamichezo wamesema ni vyema kwa taasisi hiyo kuandaa mabonanza ya michezo ya mara kwa mara ili kuibua vuguvugu la michezo, ambapo hatua hiyo itakuwa ni kuunga mkono kwa vitendo azma ya Rais wa Zanzibar kwenye kuinua michezo nchini.
Ama kwa jina naitwa Abdulhamid Suleiman Shame, nipo idara ya Electrical with Renewable Energy mwaka wa tatu. Kulingana na kazi yangu nilipofanya leo, sio nipo vile yani kimedhibiti zaidi, ni jumla ya michezo, ni jumla ya sanaa kama ilivyo michezo mingine, na tumeshirikishwa kwa sababu pia ni jumla ya wanafunzi na jumla ya mazoezi. Lakini katika mashindano niliyofanya leo naipa confidence kwa 100% kwa sababu kuhusiana kazi ya mwanzo niliyofanya kwa kuna nazi ile, nilikuwa najiamini kwa 100% kwamba nitashinda. Na kuhusiana na kazi ya pili nilikuwa sina ile nini sana, kwa sababu mtu nilioshindana naye kidogo alikuwa yuko juu na alikuwa yupo mkubwa, na kwa sababu ilikuwa mashindano ya mwanzo alipata ule ushindi bonanza iliyopita, lakini kulingana na nani bonanza mara hii watu wengi walitegemea kwamba atapata yeye, lakini kulingana na ile jitihada yangu na confidence yangu na nikajiamini kwamba na imani nitamshinda, na Mwenyezi Mungu akanijalia nguvu nikaweza kufanikisha swala lile.
Naitwa Manji Dana Manji na ni mchezaji wa hapa Karume Civil Engineering. Na mwanzo ni kweli tulipoteza magoli mawili, lakini ile haikuwa sababu kwamba sisi tukate tamaa. Kilichobidi ni kuimarisha kikosi na baadaye kuingia tena kwa nguvu mpya, na ndio maana tukapata ushindi sasa hivi. Timu kikubwa kama nilivyosema mwanzo, mwalimu alisema kutokana na wachezaji wengine hawakuwa kwenye fomu ya mpira. Kwa maana hiyo alichotaka tucheze kwa juhudi na kubadilisha kikosi, na mwisho wa siku tukarudi tena na nguvu mpya. Na ndio maana sasa hivi tumeuinua. Kusema kweli alitoshi, Lakini pia kutokana na kwamba na shughuli za kichuo mambo ni mingi, hatuwezi kuelewa ni nini kitakachoendelea, lakini of course kinachohitajika kabisa ni kuzidi kuanzisha mabonanza tofauti tofauti ya kuimarisha wachezaji, kuwa na confidence, kwa sababu ni sehemu ambapo kuna watu wengi. Kwa hiyo confidence ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha watu ili waweze kucheza na kufikia katika huko bonanza kuu la ZAHALIFE. Mashabiki wa timu yetu, la kuambia kubwa kwamba tulichoahidi ndio hichi ambacho tumewaletea leo. Tuliwaahidi ushindi, lakini pia na ushindi pia tumeukamilisha.
Kwa jina naitwa Jasim Hassan Harun na ni kapteni wa timu ya Sidi, natokea idara ya Sidi. Kusema kweli mchezo tuliocheza mwanzo ni mchezo mzuri. Tumepata ushindi, yani tumeongoza mchezo kipindi cha kwanza. Lakini kutokana na mbinu tumezidiwa mbinu, wenzetu wakaja na mbinu mpya, wakatuzidi uwezo, wakarudisha magoli, tukawa sare. Na kwenye mchezo wa matuta, matuta hayana fundi. Kwa hiyo tumejitahidi uwezo wetu, wamepata ushindi. Kwa sababu kwa mara ya kwanza, naweza nikasema kwa mara ya kwanza tumeingia fainali, basi nahakikisha hili jambo litakuwa endelevu. Tutajikaza kama tulivyojikaza mara hii, tutaendelea tutaingia tena fainali. Bonanza hili kusema kweli lina pande mbili. Naweza nikasema linatosha, naweza nikasema halitoshi. Ila tunajitahidi kutafuta vipaji kwa sababu sasa hii iliyochezwa ni NTA, kuna na Waveta. Kwa hiyo tunacheza bonanza ijayo watakuja watu wa VETA na sisi tutachuana. Halafu hapo ndio tutafuta timu ya ZAHALIFE. Kwa sababu tunacheza bonanza mawili. Kwa hiyo mimi naona hili linaweza yakawa yanatosha haya.
Katika bonanza hilo michezo mbalimbali ilishindaniwa ambayo ni pamoja na kukuna nazi, kula maandazi, kuruka kamba, kuvuta kamba, kukimbia na mpira wa miguu. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.